Wizara ya Madini imeweka utaratibu wa kukutana na wadau wa madini kupitia mkutano mkubwa wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta madini unaofanyika kila mwaka mwezi Februari. Mkutano huu ulianza mwaka 2019, hutumika kama njia ya kusikiliza, kupata maoni, ushauri na kutatua changamoto zinazowakabili wadau hao katika utendaji wa kazi za kila siku. Mwaka 2022, wizara ilifanya mkutano wa 4 ulioongozwa na kauli mbiu iliyosema mazingira wezeshi kwa maendeleo ya sekta madini. Kauli mbiu hiyo ililenga kuwakutanisha wadau wa sekta na wataalamu wa taasisi za fedha, wawekezaji na serikali ili kuwezesha na kujenga mahusiano na uelewa wa pamoja. Hatua hii ni kwa ajili ya kufanikisha uwekezaji katika sekta madini yenye fursa nyingi za uwekezaji hapa nchini. Mkutano huo uliwakutanisha wadau wa madini zaidi ya 2228 kutoka ndani na nje ya nchi, wakiwemo mawaziri na wawakilishi wa mawaziri kutoka nchi 9 barani Afrika, ambapo pia wadau wengine walishiriki kwa njia ya mtandao.
Liko jambo la kujifunza kutoka kwa Watanzania kwenye usimamizi wa sekta ya madini. Na kwa kweli pongezi hizi anastahili Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia vizuri sekta ya madini. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Rais, maelekezo yako wewe, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatutaacha hata nukta moja kuyafanyia kazi. Tunachotaka ni kuwaona Watanzania wananufaika na madini haya, na mwisho wa siku manufaa haya yaingie kwenye uchumi, yaweze kubadilisha maisha ya watu.
Mada mbalimbali zilizotolewa katika mkutano huo ikiwemo uwezeshwaji wa mitaji sekta ya madini, ushiriki wa wazawa na wajibu wa kampuni kwa jamii inayozunguka migodi, umuhimu wa madini ya viwanda katika maonyesho ya viwanda Tanzania, ukataji na ung'arishaji wa madini ya vito Tanzania, fursa za uwekezaji katika sekta madini na nyingine nyingi. Mada zilizotolewa zililenga kuhakikisha sekta madini inazidi kukua, kuhamasisha Watanzania kushiriki katika uchumi wa madini na madini ichangie zaidi katika pato la taifa na maendeleo ya taifa.
Wachimbaji wakubwa hatuna matatizo nao, kwa sababu mara nyingi wao wanaweza wakapata financing kutoka kwenye mabenki ama kuingia katika makubaliano na makampuni makubwa ambayo yanaweza kufinance mining operations, kama tulivyoona juzi kuhusu ule mradi wa Kabanga. Imetokea kampuni kubwa ambayo inasema kuwa huu mradi kwa sababu ni mzuri, mimi natoa pesa kufinance. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tunavyo katika challenges na ambavyo tunaweza tukazungumza na wizara na mabenki ili kuweza kuimarisha sera zitakazowezesha ukopeshaji ama financing ya sekta ya madini.
Mitaji hii mikubwa mara nyingi ukizungumzia labda eneo la exploration linahitaji mwaka mmoja labda tuseme mpaka miaka 7-8. Na sisi kama mabenki ya kibiashara tuna changamoto, tuna ile funding gap katika maana ya long term fund providers na short term fund providers. Kwa hiyo mitaji yetu sisi au pesa kama benki ambazo tunazo nyingi ni kwa ajili ya kutoa mikopo ya muda mfupi, labda miaka 4, miaka 5. Lakini pia mimi kama benki ukiniangalia, ukiniuliza, je, naweza nikaingia kwenye stage ya exploration? Hapana, siwezi kuingia. Je, naweza nikaingia kwenye site development stage ili nitoe mkopo? Bado nitaogopa. Naingia wakati gani? Nitaingia wakati mgodi sasa umeanza kuzalisha, sababu pale sasa naanza kuona kuna kitu fulani kinafanyika. Kwa hiyo kuna changamoto tena kwenye hilo eneo, lakini tumekuwa wakati mwingine tunakutana na taasisi mbalimbali za nje ambazo ziko tayari kutoa hiyo mitaji ya muda mrefu, lakini wanataka Watanzania ambao wako tayari kuweza kuchukua hizo pesa Wawakopeshe wachimbaji wadogo wadogo au washirikiane na benki kuwakopesha wachimbaji wadogo wadogo. Masharti yao ambao wanakuja nayo mara nyingi wanawataka hawa Watanzania ambao wanataka wawape hizo pesa waweze kudhaminiwa na benki. Sasa unakuta kwa mfano last week nilikuwa naongea na loan fund provider mmoja anataka kutoa dola milioni 30. Kuna Mtanzania ambaye yeye wameingia naye ubia, yuko tayari kuingia naye kuchukua hizo hela ili aweze kuwakopesha wadogo, lakini yeye anatakiwa adhaminiwe na benki kama sisi, kwamba tumwaminishe yule long term fund provider au mtoaji mtaji wa muda mrefu kwamba sisi huyu ni mtu ambaye ni credible na anafaa kupewa hizo pesa, ingawaje zinatolewa in tranches, yani katika in phase, labda phase 1 dola milioni 5 na kuendelea mpaka dola milioni 30. Lakini sasa ukiangalia hapa hiyo dhamana ya kumpa huyu ambaye anataka pewe hizo pesa, sisi kama benki tukimwangalia tunaona kwamba bado tuna wasiwasi naye kidogo. Je, labda serikali kama inaweza ikawa sasa na mfuko maalum wa kudhamini wa Tanzania kama hawa ambao kuna long term fund providers wako tayari kuwapa, ili sisi sasa na sisi benki tuweze kufanya nao kazi pamoja. Na kingine ambacho nimeona pia kidogo tuna changamoto kama Watanzania overall, nadhani niliwahi kuongea na wataalamu wa chuo kikuu, nadhani Dr. Mshiu yuko hapa, kwamba bado tuna gap ya misamiati tunayoitumia sisi kama bankers au financiers, lakini na vyuo ambavyo vinatoa wataalamu wa eneo la madini. Can we find a way sasa hii zinaitwa nini, curriculum na zenyewe tuweze kuona wapi tunaweza tukaharmonize zikawa zinazungumza lugha pia ya kibenki au ya kifinance, ili na sisi tuweze kuwa tunazungumza lugha moja pale tunapoendea, tunapowakaribia wale wachimbaji ambao ni wadogo. Cha mwisho, kuna baadhi ya wachimbaji ambao nimekutana nao wana changamoto ya namuona Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi hapa, nadhani itakuwa ni taarifa nzuri, maana tumekuwa tukikutana na watu ambao wanachimba sehemu, anataka pewe hati ya umiliki ya hilo eneo, lakini anatokea mtu ambaye anatoka taasisi ya misitu anasema kwamba hili ni eneo la misitu, na huyu mtu amechimba labda baada ya miaka miwili mitatu. Kwa hiyo wana conflict. Wizara ya Misitu yenyewe inasema kwamba hili ni eneo la misitu, lakini Wizara ya Ardhi wanasema sisi tuko tayari kukupa hati, ila sasa bahati mbaya kuna hii conflicting agenda au interest. Asante sana.
Jana alizungumza governor kuhusiana na swala la ukopeshwaji wa fedha au rasilimali mashine kwa ajili ya uchimbaji na mambo mengine. Sisi kama wafanyabiashara wa kati, brokers, hatukusikia kama ni sehemu ya wadau. Niombe Wizara ya Madini wakati wa mikutano kama hii itambue kwamba kuna broker ambao wako katikati ya dila pamoja na wachimbaji. Kwa hiyo tuwe na sisi na session ya kuweza kuwasilisha hapo, tuwe na vitu vya kuweza kuwasilisha hapo. Lakini pia kwa sababu sisi ni wafanyabiashara wadogo, ningetamani sana na sisi tuingizwe kwenye mfumo wa ukopeshwaji fedha ili tuweze kufanya biashara. Lakini pia leo nimpongeze Waziri Mkuu kuzungumzia swala la Tanzanite. Kwa kweli mkoa wa Arusha tulikuwa tunaumia sana, na nimpongeze sana Rais, Makamu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu kwa juhudi hizi ambazo amezionyesha kuturudishia angalau.
In Tanzania, the current interest rate is between 15 to 18%. If anyone goes to borrow money at that rate, he will always be in what you call a vicious cycle of poverty. I am very sure Barrick Gold will not be in Tanzania if they were borrowing money at that interest rate. I'm sure you are borrowing it at less than 10%. So my question is, can you join in terms of corporate social responsibility with the Tanzanian government, and the Honorable Minister is here, for you and the government to create a funding that provide soft loans to small miners so that they can at least pay small interest rate and therefore generate wealth, and the wealth will be reflected among the population.
Kwa hiyo tunaomba pia eneo la Mererani hili hapa leo sitaki kuzungumza, lakini kwa sababu ni eneo ambalo ni tengefu na Tanzanite ni dini peke yake ambalo linapatikana Tanzania, tunaomba serikali iweze kuingilia kati kwa nguvu kubwa kabisa, ikutane na wadau ili wajadili kwa kina, kwa sababu Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuna hatari Kuna alamu mbaya kwamba soko la Tanzanite linaweza likadondoka na linaweza likadondoka kwa urasimu tu. Sasa sisi kama nchi tunaomba tukae na tuzungumze na wadau pamoja na serikali ili tuweze kuharmonize.
Niendelee pia kushukuru kwa kampuni yetu kupewa fursa ya kuwa mshiriki, lakini pia mmoja wa wadhamini wakubwa kwenye maonyesho haya. Na niahidi Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba wakati wote ambapo kampuni hii itakuwa hapa Tanzania, tutakuwa si tu wadau na wabia wa serikali kwenye maendeleo kama ambavyo tumeonyesha kwa uwekezaji wetu kwenye jamii inayozunguka mgodi wetu, ambapo kwa kila mwaka tunatumia walao kati ya bilioni 9 mpaka bilioni 10 za Kitanzania kwa uwekezaji kwenye jamii ambayo inajulikana kama CSR.
Mkutano huo ulifunguliwa na Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Mpango, na kufungwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kassim Majaliwa. Ulifanyika pamoja na maonyesho ya madini kutoka kwa wachimbaji wakubwa, wachimbaji wa kati, wachimbaji wadogo, wachenjuaji, watengenezaji wa bidhaa za mapambo zinazotokana na madini, watoa huduma migodini na wengine wengi.
Zote hizi tunahakikisha madini ya Tanzanite hayatupwi. Tuna kitu kinaitwa krista. Hakuna tajiri anabeba krista, lakini wamama wameongeza thamani kutoka hapa kwenda kwenye hapa. Ukimweleza mtu kwamba hii ni krista, atakwambia hii ni almasi, lakini hapana, Mheshimiwa Biteko, hii ni krista. Zinatupwa, lakini tumekuja kugundua ukiongeza thamani unaweza kutengeneza kidani, unaweza kutengeneza chochote. Karibuni sana.
Mama ujasiriamali mzuri, nawapongeza sana.
Ndiyo. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Na nakumbuka mliwahi kunitembelea, alafu niliwatembelea kwenye banda lenu
Ndiyo, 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 tunakumbuka kabisa, tunakumbuka mheshimiwa.
kule Sabasaba. Kwa hiyo hongereni sana.
Asante sana, tunashukuru.
Kina mama oye, safi sana.
Oye!
Pia mkutano huo ulipambwa na halfa usiku wa madini, ambapo mgeni rasmi katika halfa hiyo alikuwa Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4, Dr. Jakaya Kikwete. Wizara ilitumia usiku huo kutoa tuzo kwa makampuni mbalimbali za madini zilizofanya vizuri kwenye sekta ya madini.
Ninaomba niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa ushirikiano mnaotupatia, na sisi Wizara ya Madini mtaona tutaendelea kuandaa makongamano haya kwa makundi mbalimbali, kuchukua changamoto zao, kuzisikiliza, kuzitafutia suluhu. Inawezekana kwenye maandalizi kama haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kukatokea upungufu. Kila jambo linalotokana na mikono ya mwanadamu haliwezi kukosa kasoro. Mtuwie radhi pale ambapo kutatokea kasoro, lakini nia yetu ni kufanya vizuri zaidi, kuwa na mkutano ambao tutazungumza. Rais wa FEMATA alikuja kwangu akaniuliza swali, tulikuwa na katibu mkuu. Akasema tunakwenda kwenye mkutano huo, tuna haya ya kusema, jambo gani unaona tusiliseme? Nikamwambia mimi sitaki hata kusoma hiyo karatasi, nenda ukasome. Kama nitakufundisha ya kusema, maana ya mkutano haitakuwepo. Ninafurahi amezungumza, na nataka nikuhakikishie Makamu wa Rais yale yote ambayo ameyazungumza mbele yako, sisi Wizara ya Madini tumeyachukua kwa uzito wake, tutayafanyia kazi. Yako mengine ambayo yanahitaji muda, yako mengine ambayo tumeanza kuyafanyia kazi, lakini yako mengine ambayo yanahitaji marekebisho ya sheria. Yote haya tunayabeba kwa umoja wake tuweze kuyafanyia kazi.
Mkutano huu ni muhimu kwani unatupatia fursa ya kupokea maoni na michango yenu kutokana na uzoefu mlionao katika sekta hii ya madini, na hivyo kutuwezesha sisi kama serikali kuboresha mazingira ya kufanya biashara na kuchochea uwekezaji. Mkutano huu pia unatoa nafasi ya kipekee ya kuujulisha ulimwengu fursa za uwekezaji tulizonazo katika sekta ya madini hapa nchini. Na hivyo kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu inayosema mazingira wezeshi kwenye uwekezaji katika sekta ya madini, naamini inaakisi vyema nia ya dhati ya serikali ya awamu ya sita ya kuvutia uwekezaji nchini. Ni azma ya serikali kuona kuwa nchi yetu inanufaika na madini yake na wawekezaji nao wanapata manufaa kwa kuwekeza mitaji yao na ujuzi hapa nchini. Hivyo mwaka 2017 serikali iliamua kufanya maboresho ya sheria yetu ya madini ili kuongeza mchango wa sekta hii katika pato la taifa na faida nyingine. Maeneo yaliyozingatiwa katika maboresho hayo ni pamoja na kuimarisha ushiriki wa nchi, yaani state participation, na wananchi, yaani local content, katika mnyororo wa uchumi wa madini na kuhakikisha kwamba uongezaji wa thamani unafanyika zaidi hapa nchini. Sekta ya madini imekuwa miongoni mwa vichocheo vikubwa vya ukuaji wa uchumi na inatarajiwa kuendelea kuchochea ukuaji huo wa uchumi, ikizingatia kwamba katika kipindi cha robo ya kwanza hadi ya tatu ya mwaka 2021 sekta hiyo imekuwa kwa wastani wa asilimia 10.8 na mchango wake katika pato la taifa kwa kipindi hicho ukiwa wastani wa zaidi ya asilimia 7. Aidha, tathmini ya hivi karibuni inaonyesha kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali imepata mafanikio makubwa kwenye sekta ya madini, ambapo mapato yasiyokuwa ya kodi yanayokusanywa na Wizara ya Madini yameongezeka kutoka shilingi bilioni 213.37 mwaka 2016-17 hadi shilingi bilioni 584.83 mwaka 2020-21. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, mwaka 2019 sekta ya madini iliongoza kwa kuingiza fedha nyingi za kigeni. Katika kipindi hicho, madini ya dhahabu pekee yaliuzwa na kuliingizia taifa dola za Marekani milioni 369.5 kama mrahaba na ada ya ukaguzi. Kwa upande wa ajira, kati ya mwaka 2016-17 na 2019-20 sekta ya madini iliajiri watu milioni 1,505,000, ambapo ajira 809,696 sawa na asilimia 80.9 ni za moja kwa moja. Sekta ndogo ya wachimbaji wadogo na uchimbaji mdogo wa madini iliajiri watu milioni 1.5 katika maeneo ya vijijini na hivyo kuchangia kuongezeka kwa kipato cha kaya na kuunga mkono jitihada za serikali za kupunguza umaskini.
Kazi ya kusimamia sekta ya madini tunafanya kwa karibu sana na waheshimiwa wakuu wa mikoa kote nchini. Ninafahamu hawa wanafanya kazi zote, sensa ya makazi wao, madarasa ya uviko wao, usimamizi wa madini wao, na ndio maana hata TAMISEMI wameomba wawepo wachache wao wawakilishi waje ili wengine waendelee na majukumu yao. Kwa moyo mkunjufu mbele yako Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba niwashukuru sana viongozi hawa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kote nchini kwa usimamizi mzuri na ushirikiano wanaotupatia Wizara ya Madini. Sisi tunaona fahari kubwa kufanya kazi nao, tunashirikiana na kila jambo linalotokea kwenye mikoa yao wanatuuliza hili jambo twende vipi. Kaka yangu Makongoro Nyerere, yeye huwa na misemo yake, anawaambia kule Mererani ameshaleta wawekezaji zaidi ya groups 3 kwa ajili ya uongezaji thamani madini ya Tanzanite. Kazi hii Mheshimiwa Makamu wa Rais hatukuwatuma, wamejiongeza kwenye maeneo yao. Nimeona Mheshimiwa Makamu wa Rais nilieleze hili mbele yako ujue tunafanya nao kazi kwa kushirikiana, na sisi kama wizara tutaendelea kuwapa ushirikiano kila wakati watakapohitaji kuwa pamoja na sisi.
Na nitoe wito kwa chama cha wachimbaji wadogo kiendelee kuratibu shughuli za wachimbaji wadogo na kuwahamasisha wachimbaji wadogo hawa sasa kwenda kwa wachimbaji wakubwa. Hakuna shida. Tume ya Madini inafanya kazi kubwa ya kubaini wapi kuna madini na ni madini ya aina gani na ni kiwango gani. Viwanja vipo, tumeshaagiza halmashauri zitangaze maeneo yote yenye fursa ya madini ndani ya halmashauri zake, na wale ambao wanataka kujitokeza kuwekeza kwenye uchimbaji wapate leseni, wasimamiwe, wasaidiwe, wahudumiwe kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo tunataka hayo yote yajitokeze.
Dhamira ya serikali katika kutoa tuzo hizo ililenga kutambua mchango wa wadau wa madini katika ukuaji na maendeleo ya sekta madini, Suala ambalo pia inahamasisha wadau wengine kutekeleza shughuli zao kikamilifu kama sheria ya madini inawataka ili kuongeza mchango wa sekta katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya sekta. Aidha, utoaji wa tuzo hizo ulizingatia utimizaji wa matakwa ya kisheria na wajibu wa wawekezaji wa sekta ya madini katika vipengele kadhaa vikiwemo vya uchangiaji wa jumla wa mapato kwa serikali kutoka kwa wamiliki wa leseni kubwa za uchimbaji madini, utimizaji wa matakwa yote ya sheria ya madini sura ya 123 kuhusu umiliki wa leseni ndogo ya uchimbaji madini, uchangiaji wa mapato ya serikali kupitia mrabaha na tozo ya ukaguzi wa makundi mbalimbali yaliyochaguliwa ya madini, uchangiaji wa mapato ya serikali kwa wachimbaji wadogo, wanawake waliofanya vizuri katika sekta ya madini na maeneo mengine. Pia halfa ya usiku wa madini iliambatana na onyesho la bidhaa za mapambo yanayotokana na madini mbalimbali ya vito na madini ya thamani yanayopatikana nchini. Onyesho hilo lililenga kuhamasisha shughuli za ongezaji thamani kufanyika nchini ili kuiongezea thamani ya madini yanayozalishwa nchini pamoja na kupanua wigo wa ajira zinazotokana na shughuli za uongezaji thamani. Vilevile, onyesho hilo lilitumika kuhamasisha Watanzania kutumia bidhaa za madini zinazozalishwa nchini. Aidha, kwa mara ya kwanza onyesho hilo liliambatana na mdahalo uliolenga kuwaelimisha wananchi, kutangaza aina za madini ya vito na thamani yanayopatikana nchini na kuhamasisha utumiaji wa bidhaa hizo. Mazingira wezeshi kwa maendeleo ya sekta ya madini.
Kaa kwenye mstari ili uweze kupata picha tafadhali.
Maendeleo kwenye sekta ya madini.
Hebu mmoja aruke kidogo hapo.
Sekta ya madini, mazingira wezeshi kwenye sekta ya madini. Kauli mbiu
Kaa kwenye mstari ili uweze kupata picha tafadhali.
maendeleo kwenye sekta ya madini.
Hebu mmoja aruke kidogo hapo. Asante sana.